Mchezaji gani ambaye umeenjoy sana kumuona leo amekukosha?
Yule ambao alikuwa anamkaa kooni.
Eh?
Libasse Gueye yule, kwa sababu walimkaa sana kooni waungwana, lakini leo hii kaja kawaonesha, na bado alivyoshangilia akafanya hivi.
Eh? Kwamba ndio vitu zimesaidia nini?
Mmeziona? Mmeziona? Hiyo ndo Simba unayotaka sisi kaka.
Kwamba zimesaidia?
Ndio nakwambiaje? Waliomkaa kooni. Oh, ai, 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 mpaka wanatumia AI kaka. Jamani, duniani hapa.
Akawambieje?
Mmeziona? Hapa kufanya
Leo mmeziona lakini au
leo hiyo.
Kashindilia.
Sasa leo hii watakwambia oh, hatujaziona. Mimi nilichowaambia kitu kimoja. Warudi tena Azam TV. Wakazoom kama walivyozoom kule, wataziona tena.
Sababu amewaonyesha kabisa.
Ndio nakwambia leo sasa leo hajazificha. Siku ile alianguka kidigidi. Leo hii atafanya hivi, hizi hapa. Pale chuma ya kwanza kabisa.
Na man of the match.
Sisi tuongee nini? Sisi tunaongea mpaka tunatoka jasho.
Sema wachezaji wake kama Okelo hivi ule mguu wa kushoto.
Nasemaje? Yule anajua mpira, sawa. Simba tumesajili watu wa mpira. Tunarudi pale pale. Kuanzia nyuma sikuwa na wasiwasi, kuanzia golikipa wangu, beki zangu, watu wa kati, watu wa mbele. Leo mpira umechezeka, tumeshinda chuma mbili.
Watu wanasema gani anacheza kama Okelo hivi.
Huyu anasema yeye sasa.
Eh?
Huyu anasema yeye. Sisi najua sisi hatutaki kuingia katika mfumo wa wachambuzi. Haya sasa ukitaka kumsikiza mchambuzi hapo ndo utakosea.
Ila wewe kwa ulivyoona
Mimi mchezaji wangu anacheza kama yeye anavyotaka. Sisi Simba tunataka acheze. Sisi Simba tunavyotaka acheze.
Kwamba hakuna kumfananisha naye.
Hakuna sasa kaka unadhani unaona? Yaani unajua tatu unadhani unaona mpira jinsi ulivyo.
Hamna wingi wa kumfananisha naye.
Nani sasa utamfananisha naye? Who, which, where, nani who? Kaka, ile Simba kaka. Sio kubabaisha, viongozi wametia vitu pale. Viongozi wametia watu kaka.
Bwana leo Mpanzu hayupo, lakini Anicet alivyocheza kama hamjakumbuka hivi kama Mpanzu hakuwepo.
Musi ni sauli.
Kabisa ndugu yangu. Leo hii kajitahidi. Yule mtu ambaye alikuwa anamsema, ndio leo unajua amemwandama wale watu. Miezi minne wamesema hajacheza. Miezi minne hajacheza, si na nini, lakini leo umeona miezi minne imeonesha kitu. Kaka, najua tusitaki kuzungumza. Najua ukiona mtu anazungumza mpira, anatakiwa ujue mpira. Mimi mpira nacheza. Sawa. Alichokifanya hata leo hii ukiona gepu ulioni. Gepu la Mpanzu fanyaje?
Ulione.
Ulifanyaje?
Ulione.
Leo watu walikuwa wanaingia kati, wanapiga huko, wanapiga huko, watu waite. Watu waite. Simba we. Tukutane tarehe moja hapo kaka, tarehe moja nakwenda Mwarabu taifa.
Bwana Mwarabu yule sio mashujaa lakini.
Kaka, kwani leo hii ningefungwa, ungeniambiaje? Ile mashujaa ile. Kaka, kilichoonyesha leo Simba kwa usajili, kwa sababu leo hii usajili nao umetubeba. Ndani wewe umeona usajili wetu umetubeba.
Hii inatosha kumwa Mwarabu.
Kaka, afu hapa nyumbani. Kaka, hapa nyumbani sipandi ndege, napanda basi kutoka kempu Mbweni kwenda Taifa. Kaka, kuna vitu tutakao viangalie serious. Natoka Mbweni naenda Taifa.
Wewe unamaanisha nini?
Najua nikipanda ndege labda nitakuwa nimechoka.
Na uchawi uvuki mpaka.
Nitakuwa sina sababu. Kidonda kimegusa kwenye kidonda. Uchawi
Clatous Chota Chama mambo ya Lusaka.
Ndio.
Amelainisha lainisha pale kati wanasema.
Of course, yule najua wenyewe wanasemaga mzee anazeka na utamu wake. Nadhani umeona leo alichokifanya katu ni kitu kizuri sana. Hiyo ndio inamaanisha kwamba mchezaji ambaye umefanya makubwa Simba anatakiwa aendelee kufanya makubwa mpaka atapostaafu.
Sasa kule kwani ulimwacha? Kama ni hivyo.
Sisi kumwacha, najua kila mtu wale wapi sasa, kuna wawili hapo.
Wale kule.
Kuna yule na yule.
Wote si mnawaua mnaita ndugu.
Wale mtu wa ndugu yake. Yule tunamzungumzia huyu wa mwisho sasa. Huyo mkubwa, huyo mkubwa alikuwa tu anafanya kama vile wanasemaje kukomoa. Sinaelewa. Kwa sababu wao wamemchukua Chama lakini hawajamtumia Chama. Akaenda Singida wamemtumia Singida.
Lakini alikuwa na uwezo wa kutumika pale.
Sasa wewe leo hii unataka kumwambia kuna namba 10 gani kama Chama?
Yanga au?
Popote. Nani huu?
Popote.
Labda tuzungumze na kizungu who?
Popote.
Which?
Pale sio kwa Pacome.
Lakini Chama na nini? Chama na kitu gani? Kwa nini hapa tunamzungumzia Chama? Kwa sababu anauweza kaka.
Okay.
Yule anauweza na anajua nini? Anajua mpira unataka nini? Anajua mpira unataka nini kwa muda gani? Sasa huyu mtu muogopi kaka. Leo nadhani umeona pale vitu viko anapiga yule mwanaume. Chama we, hatukuachi.
Bwana shukrani.
Shukrani.
Tisa.
Tisa, namba 9 wenye vilasta Simba wamepita wengi bana.
Wewe nisikilize. Sisi tushajua ugonjwa wetu uko wapi. Tumekubali madhaifu yetu, tumeamua kuitengeneza timu yetu. Kazi wanayo. Kazi wanayo. Sisi tushajua ugonjwa wetu upo wapi na tumeamua kuja kutengeneza mpira wetu. Kazi wanayo. Yeah.
Young Africans haikutishi, inaonekana kuwa hatari zaidi.
Sikiliza. Sikiliza, kwa ukubwa wa Simba, Kwa level ya Simba, kwa uzoefu wa Simba, hakuna timu sisi ambayo inaweza katutisha. Afrika hii hakuna timu inaweza kuja kuishtua Simba, hakuna. Haya ni matokeo, ni matokeo haya. Hakuna timu ambayo inaweza kumtisha Simba. Timu gani itamtisha Simba? Nitajie timu gani? Kwa uwezo gani? Zile pointi 4 zitaganda kama barafu. Zile pointi 4 zitaganda kama barafu, na Simba ndio timu itaenda kufuzu robo finali klabu bingwa kutoka Tanzania.
Maana yake Yanga haendi.
Nisikilize. Simba, narudia herufi kubwa, naweka herufi kubwa. Simba ndio timu itaenda kufuzu klabu bingwa ligi kuu japo ana pointi. Mtashangaa. Mtashangaa. Simba anaenda kufuzu, tunampiga Mtunisia, tunampiga Petro de Luanda, tunampiga Tunamaliza msimu, sisi tunaenda kufuzu.
Stade Malien.
Pointi 4 zinaganda kama barafu. Ushakuwa na barafu zinaganda hivi. Zile pointi 4 zina kama barafu.
Yanga Afrika mwenye pointi 4 haendi na.
Kakata tiketi ya Gold Return, kapigwa na Mwarabu, anakuja anapigwa tena hapa na Mwarabu. Anaenda kufuata Farabati, anapigwa, anaenda kutoa sare na pointi 5. Atafuzu aende wapi? Mahesabu leo kupigia Yanga hawezi kufuzu kwa njia yoyote. Sisi ndio tunajua football ya Afrika. This is the football of Africa. This is the football of Africa. Yaani anaenda kule Yanga kashapigwa, anapigwa na Mwarabu, anapigwa na Farabati, anatoa sare pake na pointi 5. Enough. Enough.
A few moments later.
Enough. Enough. Hakuna timu itofuzu robo finali zaidi ya Simba. Hakuna timu itofuzu. Hadi ya nini? Mimi sio shetani wa Yanga. Hadi ya nini? Mimi shetani wa Yanga ndio hadi. Wewe isubirie Simba uione. Isubirie Simba uione.
Ni wapongeze wapinzani kwa matokeo waliopata, lakini pia sisi tunasema kujiuliza na tutaenda kujiuliza katika uwanja wa mazoezi. Kuna makosa ambayo tutaongea nao wachezaji ambao wamefanya kuwarekebisha, na kuna makosa ambayo tutafanya kwa vitendo kwenye uwanja wa mazoezi ili kwa sawa.
Nini kimebadilika mwalimu? Hapa hapa Dar es Salaam mechi ambayo ulicheza dhidi ya Yanga amepoteza na bao 6, lakini hii leo kidogo tumeona performance ilikuwa kubwa kwenye kikosi chako.
Last game tuliweza kuruhusu goli nyingi na makosa tulifanya eneo la katikati sana, na wapinzani walitupress sana eneo la katikati na kuweza kuingia kufanya makosa na kuruhusu goli nyingi. Kwa hiyo tumerudi katika uwanja wa mazoezi, tulipata time kuongea na wachezaji kwanza. Kuna makosa ambayo unapaswa kuongea nao kwanza ili wawe sawa kiakili, then kuna makosa ambayo tutaenda kwenye uwanja wa mazoezi kurekebisha kwa sawa. Ndio maana kuna next game hii ambayo wamekuja vizuri. Kwa hiyo tayari sisi tunaona kuna mwendelezo fulani na kuna understand kwa wachezaji.
Simba walipata penati lakini Pati aliweza kuidaka. Mliwasoma wachezaji wa Simba na upigaji wao mkawafanyia mazoezi?
Hiyo ni sehemu pia ya training, lakini vile vile pia nimpongeze kwanza goalkeeper, amefanya kazi nzuri. Ni sehemu yake ya kazi, ni sehemu yake ya kuitetea timu, amefanya kazi vizuri, kwa hiyo nimpongeze kwa hilo. Lakini tulijipanga kila kitu, tunajua michezo hii inavyochezwa na tunajua mchezo ulivyo, wapinzani ni wazuri maeneo yote, kwa hiyo makosa yatatokea mengi, yatafanyika makosa kwa sababu wana wachezaji wazuri, quality ya players ambao nao ni kubwa, kwa hiyo lazima tuwe na umakini mkubwa. Tukikosa umakini, maana tutazalisha makosa mengi. Kwa hiyo niseme nimpongeze kwa kazi aliyofanya, ni kazi yake.
Asante mwalimu.
Asante sana.